Maana nakwambia twende ukajione nini? Kwa macho yako mawili.
Umaskini wangu unanitesa, umaskini wangu, umaskini wangu unanitesa, umaskini wangu unanitesa, umaskini wangu unanitesa, umaskini wangu unanitesa. Nikimlaumu Mungu kwa matatizo yangu nitakosea. Maisha ni duara limechorwa kwangu, nimepotea. Onana, maisha ni magumu kwangu, minaona nitulie, mapenzi siyo tiba yangu. Hey, maisha ni magumu kwangu, naona bora nitulie, mapenzi siyo tiba yangu. Yu wapi baba? Nalia, nalia. Yu wapi mama? Nalia, nalia. Yu wapi baba? Yu wapi mama? Yu wapi baba? Yu wapi mama? Umaskini wangu unanitesa.
Mama.
Baba wale.
We mama.
Unapitisha treni.
Mama.
Unasemaje?
Sasa hiko nini unachokifanya?
Wewe umeona ni kipi nimekifanya?
Hiki nini mama unachokifanya sasa?
Wewe umeona nimekifanya kitu gani?
Sasa huyu nani mama unaniletea hapa nyumbani? Eh?
Kama mimi unavyoniita mama na huyu pia vile vile baba yako. Umenielewa wewe?
Mama, huyu hawezi kuwa baba kwa sababu huyu ni rika moja na mimi. Na kwa
Wewe shika adabu yako. Huyu baba yako. Ndani patakushinda humu.
unisikilize mwanangu. Yaani wewe mnyakanyaga, huyu ni mama yangu, sawa? Dharau kama hizo mimi unazoniletea si hizo, sawa eh?
Dharau za nini?
Huyu ni mama yangu.
Kipi usichoelewa? Heshima ifuate mkondo wake. Huyu kashakwambia mama yako, mimi si babako. Kipi usichokielewa? Kwanza unashindwa kuheshimiana.
Oya. Oya, wewe sio baba wangu ujue.
Sio babako eh?
Eh.
Unanivunjia heshima, si ndio?
Wewe mwanangu unanitambia, au sio?
Hebu ongea na mwanao.
Unanitambia? Oya, sikiliza mwanangu, mimi sio baba.
Jamani, kuingia kwenye utumbo wa watu.
Oya mwanangu, acha dharau.
Hebu bwana. Nipige mie, nipige mie, nipige. Nipige. Nipige.
Hebu ongea na mwanao. Mimi sitaki fujo eh?
Oya mwanangu, sikiliza.
Ya, nipige mie. Nipige.
Oya. Oya. Hii haijaisha hii.
Naona ndugu yangu umefanya mazoezi bila kutarajia. Unajisikiaje hapo mwili wako?
Kaka, jana nimejua kukimbia.
Na umejua eh?
Amejua kunikimbiza yule mama nyie jamani.
Safi sana.
Kanibua.
Yule alikuwa mwana marathon yule.
Kwani jana ndugu yangu ilikuwaje kuwaje? Maana mimi nageuka nyuma sikuoni. Na mimi kama nakumbuka mimi ndio nilikuwa mbele.
Ule umepita hivi nikapita hivi. Yaani tulipoachana pale.
Na ule mdudu alorusha ule sijui.
Ule si ulikupata ule?
Kanikosa. Wananipataje sasa? Nimekimbia.
Baba, ile kauli ile ukipenda boga penda na ua lake.
Kama wewe ndo
Ndio hii hapo sasa imekutokea wewe.
kwa huyu ndo mamko unamaanisha.
Soma mkwe tu yule mwandazimu taila kabisa chizi. Yule unapomuona mtaani pale kote watu wakai kwa raha. Wanaenda kama yeye pale wanamhusudia yeye leo ukitoka ukienda kwao saa hizi utasikia hizo fujo zake.
Ila ndugu yangu wewe na wasiwasi na wewe. Wewe sikuamini.
Kwa hiyo
Kuna vinakshi nakshi umevitia ili mimi nisimpate yule mwanamke.
kwamba mimi namtaka demu wako yani yule sio mama yake yule eh.
Mimi nakujua wewe, ila nataka unihakikishie.
Mimi ndugu yangu nataka nikupeleke hata kwao pale mtaani kwao, yani watu wa halali hawakai kwa amani, wote wanamjua yeye.
Yaani yule sio chizi, sio taila, yaani yule mwandazimu.
We.
Mimi nataka nikupeleke sasa hivi nakupeleka, lakini kwa sharti hili. Moja. Nyosha mkono mimi nikupeleke.
Ah, hilo ndio lobakisha.
Sio lobakisha, wewe nyosha mkono.
Sasa sikia, wewe nipeleke. Mimi mzigo wako nakupa, hela ipo kwenye simu.
Ah, wewe toa hela kama una mimi natulia hapa narudi.
Twende, mimi nakutolea pale hela, nakupa mzigo wako, unanipeleka.
Bwana bwana, bwana bwana utazinguana bwana.
Namchungulia. Nakupa bwana, hakuna shilingi ngapi? Sio shida zangu hizo mimi.
Ah, mimi nitakukimbiza kwa mzo kule kudogo baba.
Twende tukamuone.
Alida tuondoke.
We Tambueni. Tambueni. Emjo.
Niambie mama.
Tambueni mwanangu.
Nakusikia mama.
Wewe ni mtoto wangu. Sasa hapa mimi nishajisaidia. Unatakiwa nibadilishe. Inabidi ukubaliane tu na hali mwanangu. Kwa sababu Zawadi mwenyewe ndio huyo haeleweki. Kazi yake kuzurura tu. Hajui kama nyumbani kuna mama.
Mama. Swala la kusafisha mama hapa. Mama, siwezi wewe kukusafisha mama.
Sasa mwanangu, inakuwaje mimi nitakaa hivi? Zawadi akija kesho kutwa.
Hivi mama kweli inaingilia akilini mimi kweli mama wewe nikusafishe mimi mama? Mimi kweli mtoto wa kiume mama nikusafishe wewe?
Nimekuambia kubaliana na yote. Sasa nafanyaje?
Mama, mimi siwezi kukusafisha wewe mama. Wewe ni mama yangu. Kwa nini nikusafishe mimi? Tumsubiri da Zawadi aje.
Tuseme ndo nani na wewe unakuwa kama Zawadi sasa hivi.
Mama, mimi ni mtoto wa kiume mama, mimi siwezi kukusafisha wewe mama, siwezi kukuona wewe mama.
Tuseme wewe umekuwa sasa kama Zawadi sasa. Mnaninyanyapaa tuseme sasa.
Hapana mama, sio kama hivyo. Lakini mimi mtoto wa kiume mama, siwezi kukuona wewe mama yangu.
Nishakwambia hivi, kubaliana na yote. Sasa mimi nafanyaje jamani? Akija kesho kutwa.
Mimi subiri nijitahidi nikuingize ndani mradi nimtafute Zawadi tu alipo ili aje kukusafisha mama wangu. Lakini mimi mama siwezi kukusafisha wewe. Sawa mama.
Sina jinsi sasa. Nafanyaje sasa?
Kimlaumu Mungu kwa matatizo yangu nitakosea.
Jamani, naumia.
Maisha ni duara limechorwa kwangu, nimepotea.
Jamani, mimi nafanyaje sasa? Hivi Zawadi ana matatizo gani jamani? Ah, nimechoka mimi.
Mama.
Karibu mwanangu.
Haya, asante mama. Mbona unaongea peke yako? Shida nini?
Wewe acha tu mwanangu. Huyu Zawadi huyu. Yaani Zawadi ananiumiza sana.
Afadhali kachia mkono. Aweze kutusaidia hili jambo. Kachi. Naomba tumuingize mama ndani kwa ajili ya kumsafisha na kumbadilisha nguo. Maana toka asubuhi amesema amejisaidia kwa hajabadilishwa nguo, anahitaji kubadilishwa nguo.
Basi sawa.
Kwa naomba ufanye hiyo kazi Kachi, sawa?
Sawa.
Umaskini wangu Matatizo yangu nitakosea.
Mama, sasa hapa mimi nahitaji kuondoka maana nishakaa muda mrefu sana hapa, takriban wiki mpaka sasa hivi nishamaliza kwako.
Basi sawa ba mtu, basi ndo isiwe mwanzo na mwisho tena kuja hapa.
Ila kabla sijaondoka inabidi nikwambie kuhusiana na mwanao. Kweli kitendo alichofanya mwanao mimi sijapenda kabisa. Nusu anijazie watu tu pale. Unaona, na nilishakwambiaga na nimerudia tena kukuambia kuhusiana na mwanao. Sijapenda.
Hata usiwe na wasiwasi ba mtu. Watoto, si unajua watoto jinsi walivyo. Yule mtoto atabaki kuwa mtoto. Umeelewa ba mtu? Afu yule kwangu mimi apindui, hawezi kufanya chochote. Sawa?
Sawa, lakini mwanao kashakuwa mkubwa, endapo unapokaa naye kama hivi hapa mimi nakuwa anakuja. Afu na mazingira kama yale kiukweli kwangu anakuwa sio sahihi. Na ndio maana nakwambia hivi.
Yaani mtoto hawezi kukufanya chochote mbele yangu mimi. Umenielewa? Wewe usiwaze ba mtu.
Basi sawa. Naomba uniruhusu mimi niende.
Kabla sijakupa ruksa, acha kwanza ukapate ukanywe maji. Asante.
Kwangu.
Ba mtu. Uamini?
Hamna. Kwani ndo mara ya kwanza? Basi sawa, mimi naenda bwana.
Haya ba mtu. Kasalimie.
Baba, wewe sina kwambia unanibishia. Ndo hapa sasa.
Kosa.
Hapo naenda wewe mzee, mimi siendi. Baba, naenda.
Kuna majini, kuna majini, kuna majini, kuna majini.
Mama wewe.
Mama. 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 Mama.
Simu yangu, simu yangu, simu yangu. Nisaidie. Nimeibiwa simu na kaka wawili. Nimeibiwa simu na pochi, samahani kaka yangu. Wanaondoka, nimeibiwa simu na pochi. Simu na pochi. Kaka, samahani. Kukuepusha kwenye hekaheka zangu.
Bila samahani.
Asante sana.
Ila tu cha kukuomba uwe makini mtaani kwetu hapa, maana hii mitaa hii ni hatari sana.
Nashukuru sana. Bila wewe nadhani saa hizi ningekuwa nalia.
Kawaida basi.
Unaishi wapi?
Mimi nakaa mtaa kama watatu tu hivi hapo, sio mbali sana.
Ah. Utakuwa na mawasiliano hivi?
Mawasiliano unamaanisha?
Simu.
Dada yangu, mimi sina uwezo wa simu kwa sababu haya machupa nikipata kilo nyingi imezidi sana ni 10,000. Sasa 10,000 inaishia kwenye familia tu.
Basi sawa, mimi nasema asante, nashukuru sana. Maana bila wewe sijui hata ningekuwa wapi saa hizi. Ila nakushukuru sana. Na hisi tutaonana tena.
Basi haina shida.
Umaskini wangu
Bye bye.
Haya, sawa.
wangu unanitesa, umaskini wangu wangu unanitesa, umaskini wangu wangu unanitesa, umaskini wangu wangu unanitesa.
Sijui kama tutakuta. Maana kumetulia.
Nikimlaumu Mungu kwa matatizo yangu nitakosea.
Odi. Odi wenyewe.
Karibu.
Asante. Za saa hizi?
Salama.
Mama.
Poa, karibuni.
Asante.
Samahani dada, Zawadi yupo?
Samahani dada, Zawadi yupo. Nyie mara mwisho ndio mmekuja kumchukua hapa Zawadi mkaondoka naye. Eh? Alafu sasa hivi mnarudi ati samahani Zawadi yupo, mnanikejeli si ndio?
Sasa Zawadi hapa ndo kwao. Unataka tukamtafute wapi?
Msinitibue. Mmekuja kumchukua Zawadi mara ya mwisho. Sasa hivi mnakuja kuniulizia habari za Zawadi. Zawadi hapa hayupo. Naomba muondoke.
Wewe tujibu, Zawadi yupo hayupo? Maneno mengi ya nini?
Kwanza unatupanikia bure tu. Yaani hata utushtui kabisa. Sisi tunamtaka Zawadi, wewe hatukujui, tunamtaka Zawadi.
Wewe. Wewe unaongea mara ngapi? Eh? Nishaambia hayupo, unataka kunichanganya jamani? Labda mnisikilize vizuri kwa makini. Zawadi hapa hayupo na naomba muondoke. Msitake kunitibua. Mmenisikia nyinyi?
Hapa tuondoki bila Zawadi.
Hapa tuondoki bila Zawadi. Hamuondoki si ndio?
Bora angeongea kaka yake au mama yake. Wewe nani tukujue?
Kaeni hapo. Kaeni hapo. Muondoke hapa.
Umaskini wangu wangu unanitesa, umaskini wangu wangu unanitesa, umaskini wangu wangu unanitesa, umaskini wangu wangu unanitesa. Nikimlaumu Mungu kwa matatizo yangu nitakosea. Maisha ni duara limechorwa kwangu, nimepotea. Onana, maisha ni magumu kwangu, minaona nitulie, mapenzi siyo tiba yangu. Hey, maisha ni magumu kwangu, naona bora nitulie, mapenzi siyo tiba yangu mi.